Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Queen DARLEEN.
Yep.
Ya, Queen DARLEEN bwana, kumbe naye jana aliupiga mwingi.
Ah, yeah.
Alitoa bwana zawadi bwana.
Mazawadi ya kutosha ndugu yangu. So, yani sisi tu ambao hatuna wa kutuletea zawadi ndugu yangu, kila siku hapa tunaletea habari ndugu zetu wa Together, lakini kusema kwamba jamani hawa ni kaka zetu. Acha tuwape chochote
Walisema pia tuwape namba
za nini?
za simu ili waturushie chochote na picha zetu watuposti.
Okay. Sasa chezo dogo sana hiyo. Sema sasa wasiwasi wa kwanza kusumbuliwa huku wifi zenu wataanza kukasirika jamani. Kwa mchana sema useme kuna mashabiki wa nchi tofauti, unakuta kule wenyewe ni sisi huku ni usiku, wenyewe kule ni asubuhi. Au unakuta anakutumia message umelala, alafu asubuhi,
Tukilala huku saa 6 labda simu inaanza kuita vu vu, mwanamke wako anaishika, inakuwa shida.
alafu kumbe ni asubuhi kule kwao wameamka, unajua na wao watakuwa wameamka. Sema unaipiga nani alafu namba ya kigeni. Unamwambia usiguse simu. Huyo ni mtu mkubwa sana huyo. Wa mitandao watakulipua. Unaona hiyo namba ifanane na Tanzania. Lakini ndio hivyo, Queen DARLEEN pia ni miongoni mwa watu ambao waliweza kupata zawadi. Sasa kutoka kwa nani?
Ameandika boyfriend. Sasa hapo ndo ninachanganya kinoma.
Na nilipita kwa Sabla kuangalia kama labda alipelekewa zawadi na mpenzi wake, kimya.
Tizi.
Akaja akasema kwamba alikuwa ameenda tu Sabla akasema kwamba da alikuwa anamsifia tu Zamaradi, umeua vitu kama vile. Kwa hiyo hisia yake inaonekana hata kutoa sasa hivi zawadi imekuwa ni changamoto. Toa zawadi au hela ni ngumu. Toa zawadi kwa wapenzi wako, wake zako, waenjoy maisha.
Wafurahie. Sasa huyu anadai hajaletewa na mume wake, ameletewa na boyfriend.
Sasa kama ni manake anataka kutuaminisha kwa ameshapata na boyfriend, kamletea zawadi.
Ameshaachika.
Na zawadi sasa hivi yani ukiangalia zawadi zote ilikuwa ni maua yenye pesa.
Na hela.
Yaani sio aliyepeleka maua peke yake, maana yake na labda ni Sesi tu nimeona amepokea maua tu makavu.
Nakula kwake.
Sesi kama Sesi wa Lukamba.
Na Jux
Na Jux naye kwa ndanda.
na huyo pia Mwijaku.
Mjaka sema ile eti gharama ya 1000 yani. I say Mjaku.
Alinunua biskuti na lollipop.
Sasa gharama ya 1500 na vimeamua pale akachana chana nini fresh akaweka pale. Yaani gharama kizidi sana Mwijaku labda 7,000. Yaani kienda kizidi sana yale maua. Yaani 10,000 alirudishiwa 3,000 akabaki nayo hapo. Tutacheki nifanye utaratibu baadaye. Maisha bana ni hatari sana. Kwa sababu
Hata kitambaa kile nadhani alichukua ndani.
kile kitambaa cha ndani, kile cha ndani kile sio afu kiangalia tu vile vipi waga ni 1600, 2000, sehemu nyingine mpaka wanauza kwa mafungu 3,000 sijui. Kwa hiyo viko 10. Sasa Mwijaku yani gharama yake ndogo sana. Lakini tunasema kwamba kitu hicho kidogo kinaweza mwanamke akakithamini kuliko yule ambaye aliyetoa kikubwa zaidi.
Sasa bwana, hebu tuangalie hapo kitu ambacho Queen DARLEEN kaweza kuposti. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaweza ukaona kabisa hapo bwana, mdada huyu kaletewa maua yenye pesa.
Sawa?
Sasa ili mbona yapo mengi mengi?
Yes, ndio yote hayo.
Yako kwenye sehemu moja.
Yako sehemu moja, yani ni kubwa, yani kama vile beseni. Yamewekwa mapesa yani hivi, yani hizo hela ukizikusanya ndugu yangu, ni hela nyingi sana, pei ya kutosha hiyo. Alafu ni 10,000 tu Msimbazi. Hatari. Hatari.
Alafu huyo mdada akaja akasema sawa, mzigo umefika. Sema nini? Sema nini my boyfriend? Mi akutamani. Yani na ubwede.
Unaona sasa, yeah. Ana amemisi
Anasema kwamba sawa, mzigo umefika. Sema nini sasa my boyfriend?
nakutamani.
Mi akutamani. Yani na ubwede.
No.
Maanake ana hashi hashi.
Ana hamu. Ana hamu ya kukutana na mpenzi wake. Wananilii.
Alafu kuna kamvua kananyesha.
Hatari sana. Hatari. Isiaka kule akiwa tu machozi. Machozi ni kulia.
Yeah. Kama zawadi hajapeleka yeye, imekula kwake.
Yeah, machozi yani unaweza kwa hiyo simu tena ameshapata mtu mwingine.
Hawa wasanii.
Nini si nini. Kuna sehemu nilipita pita katika kipindi cha nyuma, lakini kuna mtu alikuwa ameandika kwamba Queen DARLEEN baada ya kuachana na Isiaka alipata rafiki yake. Kuna wale rafiki zake wale ambao waga na kaga nao wale watatu, kuna mmoja alimuunganishia kwa jamaa mzungu sijui. Sasa baadaye tena akapigana chini, sima mimi sikufuatilia sana, nikasema kwamba hii historia ndefu sana, ikabidi niache. Lakini inaonekana kabisa sasa hivi yuko na mtu yake, mtu ya Kongo, mtu ya pesa. Sisi pesa kwetu ni kama vile unachuma maembe. Watu wa Kongo wanakwambia pesa kama tunachuma maembe, unatoa zawadi kwa mtu yeyote unampenda. Kwa hiyo sisi huwa hatuhangaiki mapedeje ndama, tunatoa pesa tu muda wote. Kashapata mtu wake. Isiaka pole. Pole sana.
Mapenzi, na mapenzi bwana chapu chapu sema. Mapenzi pia yawa hajadumu sana.
Kama wameachana. Wamekaa kaa sana, wamekaa wana kama miaka miwili.
Miaka miwili.
Wamekaa sana, miaka mingi sana hizo, mingi sana kwenye ndoa. Wamedumu. Mastaa ndugu yangu, wamedumu sana miaka miwili. Nyingi sana, siku 700 na nyingi sana hizo. Nyingi sana. Mastaa ndugu yangu, shoga zoea ni watu wa miezi kama kina Esma, kaa tu wiki tatu sijui na Msizo wakapigana chini, Wolper siku mbili wakapigana chini. Yaani hivyo ndio ushaga za Harmonize wiki moja na Kajala wakapigana chini. Hao ndio tunajua ni mapenzi ya mastaa. Yaani leo nilikuwa naangalia Kanye West amebidi anampenda mke wake Kim Kardashian ambaye bado yupo na mtu wake. Akabidi ampige chini aliyokuwa naye, akajaza maua kwenye gari akapeleka kwa Kim Kardashian. Amechanganyikiwa, haelewi. Akasema jamani, mapenzi haya.
Na Kim sana mtu wake.
Na mtu ana mtu wake kajaza maua kwenye gari moja, truck moja, akasema mimi acha nipeke maua. Ndinga imejaa maua, anapeleka kwa Kim Kardashian. Kashachanganyikiwa. Sasa ndio hivyo mapenzi yanawatesa yani watu.
Kwa kumbe yuko na yule lakini moyoni mwake.
Moyo wake huko yani mimi basi tu nipo na ila basi tu yani Kim, yani K, yani Kim, yani akili yake yote. Lakini nadai kwamba yeye mwenyewe ndo chanzo.
Kwa Kim aliyapokea yale maua au kujua sasa.
Ilionekana tu chopa inaingia kwa Kim, lakini haikuonekana maua yamepokelewa imekuwaje. Yaani yuko moto kama mimi. Sitaki kuelewa mimi. Ni hatari sana. Mapenzi yanatesa sana. Yaani katika kitu ambacho kinawatesa watu wengi ni pesa, mapenzi. Ukishapata pesa, mapenzi yanabaki pale pale. Kumpata mtu ambaye aliyoko sahihi kwako inakuwa ni changamoto sana.
Shida.
Yaani vitu viwili hivyo vikiondolewa hapa duniani, dunia itakuwa ni sehemu salama sana ya kuishi. Lakini tutaishije bila pesa? Hapo ndo kwa moto. Utaishije bila
Alafu unaweza ukawa mwanangu na pesa, ukawa na mwanamke kumbe hakupendi, anapendea pesa.
yeah, unapenda pesa yako.
Na unaweza ukawa ukampata yule akupendaye lakini bado ukahangaika sasa kupata pesa.
Kabisa.
Yaani vitu sijavibalance
Yaani waga vija kubalance. Unapata mwanamke anakupenda lakini sasa paka nafika tu sasa wewe una hela. Sasa mimi kama nachoka, mimi nataka kusuka, si leo hauna hela, sasa nifanye kwa mimi bora tu tuache tu mimi niolewe na mtu
Inaweza msiachane ila hela kupata unakuta yani
Au unakuwa na wasiwasi yani hata unakuta hata anapigwa na jamaa hata simu nani nani huyo sasa kama kishapata hata nishikaji lingine yenyewe.
mimi ninachokimaanisha ni kwamba aga vibalansiki kwamba huna pesa unapata mwanamke sahihi.
Unapata mwanamke ambaye Alafu
Ukiwa na pesa unapata mwanamke ila anakuwa shagumbembe.
ambaye sio sahihi. Hatari sana. Ndo mahusiano akitakuja akiwezi kuwa sawa vyote kwa bahatisha, lakini wapo ambao wamebahatisha mwanamke yuko fresh na ana pesa.
Yaani kuna kimoja kita
Wapo wanaishi hivyo ndugu yangu, anaishi kama yuko peponi.
yaani huyo hata huyo hata Zambia unakuta zinapungua.
Si nani si, ndugu yetu hapo, ndugu yetu huyo alio kwenye bango. Kwenye bango la billboard. Huyo unamuona kabisa ana pesa nini, lakini bado ana mwanamke ambaye anamweka kwenye billboard huko.
Ile uweze kujua ya ndani.
Unakuta pia na tuache tu.